Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tukae tupate neno, tuwe na muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana leo siku ya 24. Tunazidi kuendelea na maombi na kufunga, na tunamwamini Mungu kutufikisha salama safari hii. Nataka tuwe na muda kidogo wa neno, halafu tupate muda wa kuomba. Tupate muda wa kuomba wa kutosha kidogo leo. Mithali sura ya 26 mstari wa pili. Mithali sura ya 26 mstari wa pili. Biblia ina maandiko yanayosema, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili. Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu. Huyu mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Yaani tokea kuzaliwa kwake alikuwa kipofu, haoni. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Nataka tuongee kichwa ambacho kinasema vyanzo au milango ya matatizo au vyanzo vya vifungo. Milango ya matatizo au vyanzo vya vifungo. Kwa siku zilizobaki na siku karibu 16 zilizobaki, nataka tushughulike na vyanzo vya matatizo kwa siku kadhaa, alafu siku nyingine zilizobaki tutakuwa tunafanya maombi yale ya vita ya kusoma watu wenye mamlaka katika ulimwengu wa giza au ulimwengu wa roho na kuomba kwa ajili ya kukataa na kuvunja hizo mamlaka zao. Soma Biblia kwenye Agano la Jipya pekee utaona kuna karibu wakuu 30 na wenye mamlaka karibu 30 upande wa giza ambao Kristo Yesu na baadaye mitume walipambana nao karibu 30. Tutapitia baadhi kadri Mungu atakavyotuongeza kwa siku zile zitakazokuwa zimebaki labda 10 na tutakuwa tunapitia, alafu tunafanya maombi ya vita. Sasa kabla hatujaenda huko, lazima tuwe tunaendelea kujipanga, na kwa siku hizi mbili tatu nataka tuongee vyanzo vya matatizo au milango ya vifungo. Vyanzo vya matatizo au milango ya vifungo. Hii mistari ambayo tumesoma, ule wa Mithali 26 mstari wa pili, kipengele cha mwisho kinasema, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Maana yake ni kwamba ili laana ikupate lazima kuwe na sababu. Laana tunajua ni kutokufanikiwa, laana ni kutokustawi, laana ni kuwa na maisha magumu, laana ni kutokuwa na heri. Chochote kibaya kinafungwa na laana, ni kinyume cha baraka. Kwa Biblia inavyosema, laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Maana yake ili laana ikupate, ili mabaya yakupate, lazima yawe na mlango, lazima yawe na chanzo, lazima yawe na sababu. Hawa ndugu kwenye Injili ya Yohana sura ya 9 wakamuona huyu mtu kipofu toka kuzaliwa. Yaani amezaliwa haoni. Kwa jinsi ya kawaida ungeridhika tu, ni kazi ya Mungu, ndivyo amevyozaliwa. Kwa sababu akiacha kuona miaka miwili mitatu au ukubani, tungeweza kusema amerogwa au sijui amefanyaje. Sasa ndivyo alivyozaliwa. Watu wanazaliwa viwete, watu wanazaliwa hawaoni, watu wanazaliwa wana matatizo mbalimbali, mguu mmoja mfupi, mkono mmoja mfupi, wanazaliwa na matatizo. Na wengi wanasema ndivyo alivyozaliwa. Yaani ukimuuliza kwa nini mtoto yuko hivi, ndivyo alivyo, huyo ndivyo alivyozaliwa. Na wakati mwingine hatuoni hata haja ya kuombea, kwa nini ndivyo alivyozaliwa? Tunaona ndivyo Mungu alivyomuumba.
Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo tumefundishwa. Lakini Biblia inatuambia hakuna laana inayompata mtu isiyo na sababu. Maana yake hakuna uharibifu unaompata mtu usio na sababu. Kumbukumbu sura ya 32 ule mstari wa 4 pale anatuambia jambo jingine kubwa. 32 Kumbukumbu la Torati mstari wake wa 4 pale anatuambia jambo jingine kubwa. Anasema yeye mwamba kazi yake ni kamilifu. Yaani kazi ya Mungu ni kamilifu. Hafanyi kazi ambayo ina dosari. Hafanyi kazi. Na anazungumza kusema, anasema maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Kwa hiyo kazi ya Mungu yoyote inakuja ikiwa kamilifu. Kama kuna kutokuwa na ukamilifu wowote, tuna uhakika ya kwamba lazima iweko sababu ambayo imefungua mlango wa kutokuwa na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna shida kwenye maisha yako, kwenye ile milango au milima saba ambayo tulizungumza, sehemu yoyote ukiona ina shida ya maisha yako, usilizike ya kwamba ndivyo ilivyo, ni mapenzi ya Mungu. Hapana. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni usiwe na laana. Mapenzi ya Mungu ni usiwe maskini. Mapenzi ya Mungu ni uwe na hali nzuri kwenye huduma unayofanya, kazini ulipo, kila sehemu Mungu anataka uwe na hali nzuri. Ukiona kuna kitu hakiko sawa sawa, don't settle for less. Yani usilizike, usiwe tafute sababu za kujustify ni kufanyaje? Sababu za kuhalalisha. Usitafute sababu za kuhalalisha. Tunachotakiwa ni kutafuta chanzo cha huu ubaya, chanzo cha kutokuwa tajiri ni nini, chanzo cha kuwa na huu ugonjwa ni nini, chanzo cha ndoa yangu kuwa na shida ni nini, chanzo cha watoto kutokuwa. Lazima kuna kitu kimesababisha, na kujua chanzo kutakusaidia kuondoa tatizo. Ukianza kupigana kutokana na kitu unachokiona, inaweza isikusaidie sana, kwa sababu unapigana na matokeo. Utakuwa unapigana na matokeo, na matokeo siku zote yanaweza kwa bahati ukabahatisha ukaondoa tatizo, lakini kitakachosababisha uondoe tatizo ni chanzo. Kwa hiyo tunataka tuone vyanzo kadhaa vya matatizo au vya vifungo na namna gani tutapambana navyo kwa siku kadhaa zilizopo. Jambo la kwanza ambalo nataka ujifunze hapa na uone ni kwamba kila kitu chema au kibaya kina chanzo. Kila kitu kiwe chema au kiwe kibaya kina chanzo. Kina chanzo. Lazima kuwe na chanzo. Lazima kuwe na chanzo. Nitakupa mifano kadhaa kwa makundi mawili. Kundi la kwanza nimeliita kundi A, ni vitu vyema. Kila kitu chema au kibaya kina chanzo. Lazima kina chanzo chake. Kundi la kwanza ambalo ni kundi A, vitu vyema vina chanzo. Vitu vyema. Ukisoma Biblia, mwanzo kabisa wa maandiko ya Biblia, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi hapo mwanzo. Kwa hiyo mbingu na nchi zina chanzo. Zina chanzo. Zaburi ya 102 inazungumzia pia huu mwanzo wa mbingu na nchi. Zaburi ya 102 inazungumzia pia huu mwanzo wa nchi, mstari wa 25. Zaburi ya 102 mstari wa 25 inasema hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi. Hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Ni kitu kizuri kuwa na mbingu, kuwa na nchi, lakini kuna chanzo, kuna sehemu zilianzia. Hivi ni vitu vyema, lakini vina chanzo. Mwanadamu ana chanzo. Mfano wa pili kwenye vitu vyema ni mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 ambayo tumeisoma sana. Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Sura ya pili mstari wa 7 akamfinyanga mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Mtu ana chanzo. Mwanadamu ana chanzo. Ni kitu kizuri Mungu amefanya. Mungu ametuumba kwa uzuri na akaona kila alichotengeneza ni chema, lakini kilikuwa kina mwanzo, kilikuwa kina chanzo. Ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo utaona vyanzo vya vitu vingi vingi, kama vitu vitatu vinne. Kila kitu unachokiona kizuri au chema kina chanzo. Hivi ni baadhi ya vitu vyema ambavyo unaona mwanzo wake. Mbingu na nchi vina mwanzo, mwanadamu ana mwanzo.
Sura ya 4 mstari wa 19 hadi 26 kitabu cha Mwanzo, unaona vitu kadhaa pia, mwanzo wa vitu kadhaa. Unaona mwanzo wa vitu kadhaa. Mstari wa 19 kwa mfano, sura ya 4 unasema Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Okay. Wakati tunazungumza upande wa pili, hiki ni moja ya chanzo ambacho utakiona. Lakini anasema mstari wa 20, Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Kwa hiyo Yabali unamwona ni chanzo cha wanaokaa kwenye mahema na kufuga wanyama. Ni chanzo cha wanaokaa kwenye hema na kufuga wanyama. Yabali ni baba yao, ni chanzo chao. Alafu anaendelea mstari wa 20 na huo wa 21, anasema na jina la nduguye aliitwa Yubali. Kwa hiyo Yubali anasema huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Kwa hiyo kila anayepiga kinumbi au ala za mziki, baba yao Yubali. Biblia imesema ni baba yao wapigao kinubi na filimbi. Maana yake kila anayepiga vyombo vya mziki au ala za mziki, chanzo Yubali anasemekana ndiyo chanzo. Mstari wa 22, Sila naye akamzaa Tubalkaini. Angalia, Tubalkaini akawa ni mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Kwa hiyo Tubalkaini ni chanzo cha wafua chuma wote na wafua shaba, mafundi wa chuma, wa welding, mafundi wa shaba, baba yao Tubalkaini. Alafu anaendelea anasema na umbo lake Tubalkaini aliitwa Naama. Alafu anaendelea Lameki akawaambia wake zake. Kwa hiyo hapa unaona vyanzo kama vitatu vya mambo mema: muziki na ala za muziki kwa Yubal. Unaona kufua chuma na shaba Tubalkaini. Vyanzo unaona, vyanzo unaona. Na ukiendelea kusoma mpaka ule mstari wa 26, mstari wa 23, Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemua mtu kwa kumtia jeraha, kijana kwa kumchubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Mstari wa 25, Adamu akamjua mkewe tena, akamzaa mwana na mme, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Mstari wa 26, Seti naye akamzaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Alafu anasema hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo Enosh ni chanzo cha watu kuliitia jina la Bwana. Sasa anasema baada ya kumzaa Enoshi, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo Enosh ni chanzo chema cha kila mtu anayeliitia jina la Bwana au muombaji. Enosh ni chanzo. Kwa hiyo kila kitu kina chanzo, kila kitu kina chanzo. Hata wokovu ambao tunatembea nao saizi una chanzo. Biblia inasemaje? Nafikiri kwenye Matendo ya Mitume anasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuabudiwa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Ni Matendo sura ya 4 ule mstari wa 12, 13. Kwa hiyo wokovu pia una chanzo. Mstari wa 12 Matendo sura ya 4, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo wokovu pia kwa mwanadamu mmoja, Adamu wa pili, Yesu Kristo, chanzo cha wokovu. Kwa hiyo unaona mambo kadhaa kama sita haya mazuri, yote yana chanzo. Ukija kwenye mambo mabaya ambayo umeyaona kwenye Biblia, nayo yana chanzo. Sehemu B ya pointi yangu ya kwanza, vitu vyote vyema au vibaya vina chanzo. Hapa nimekupa kama vitu sita ambavyo unaona vina mwanzo vizuri. Mbingu na nchi, jambo la kwanza. Mwanadamu, jambo la pili. Muziki na ala za muziki, namba 3. Kufua shaba na vyombo vya namna mbalimbali ya chuma, unamuona Yubalkaini. Kuliitia jina la Bwana, Enosh. Wokovu kwa Yesu, na mifano mingine mingi tungeweza kuendelea. Lakini iko mibaya pia ambayo unaona ilikuwa ina chanzo. Moja ni dhambi kama tunavyojua, au uovu. Kama vile ambavyo wokovu kwa mtu mmoja uliingia, Warumi anatuambia dhambi nayo iliingia kwa mtu mmoja, mwanadamu, Adamu na mkewe. Dhambi ikaingia duniani, maisha magumu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, unajua Mwanzo sura ya 3 mistari mingi, lakini mstari wa 17 Unatoa adhabu ya maisha magumu. Mungu alikuwa ametupa chakula na mfumo wa kuishi, na mwanadamu akakiuka yale maagizo ya Mungu. Huo ukawa ni mlango wa maisha magumu kuingia, wa shida kuingia. Huo ukawa ni mlango. Kwa hiyo ilikuwa ina chanzo, ilikuwa ina chanzo. Chuki au wivu na kuua nao ulikuwa una chanzo. Wanasema chanzo kimetoka wapi? Kwa Kaini, Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 wa 8, unaona wivu, chuki na dhambi ya kuua. Aliyeifungulia mlango duniani mmoja wapo ni Kaini. Sura ya 4 Mwanzo mstari ule wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Unaona adhabu au dhambi ya wivu, ya chuki, ya kifo imefunguliwa mlango kwa mwanadamu kwa mwanadamu. Ile ya kiroho ilifunguliwa mlango na Adamu kwa kukubali kutii kula tunda. Hii ni ya kimwili. Ikafunguliwa mlango na Kaini kwa watu kuchukiana na kuuana kwa wivu, kwa sababu mmoja amefanikiwa, mwingine hajafanikiwa. Chuki ikaanzia hapo. Ukienda sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo unaona sasa Nuhu ndio mtu wa kwanza aliweka adhabu ya kunyongwa. Mtu anayemuua ndugu yake anatakiwa kunyongwa. Adhabu ya kunyongwa iliwekwa na Nuhu. Na Nuhu ndiye aliyesema sasa kuanzia leo mtu atakayemuua mwenzake uhai wake utatakiwa kwa uhai wa ndugu yake. Kwa hiyo unaona chuki, wivu ulikuwa na chanzo. Na ile sura ya 4 tumesoma kitabu cha Mwanzo habari za Lameki, ule mstari wa 19 tumeuanzia, mwanzo wa kuoa wake wengi, mwanzo wa wanaume kuoa wake wengi, Lameki. Sasa Biblia inasema sura ya 4 mstari wa 19, Lameki akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada, jina la pili ni Sila. Kabla yake hauoni hilo jambo kwenye Biblia. Yeye ndiye aliyefungua mlango wa mwanaume kuoa zaidi ya mke mmoja, na wengine wakaendelea. Jambo la nne unaliona baya lakini lina mlango, ni mpango usio sahihi wa kutafuta wokovu. Mpango usio sahihi wa kutafuta wokovu ulikuwa una chanzo. Ukengeufu wa imani ulikuwa una chanzo. Chanzo chake ni Mwanzo sura ya 11 kwenye mnara wa Babeli. Mwanzo sura ya 11 kwenye mnara wa Babeli. Hawa ndugu, Biblia inasema walikuwa na lugha moja, walikuwa taifa moja, walikuwa ni wamoja. Wakashawishiana, akiwa na kiongozi wao akina Nimrod baadaye, ya kwamba watengeneze mnara hata mbinguni ili wajifanyie mji wasije wakatawanyika katika nchi. Wakaamua kumtafuta Mungu kinyume cha utaratibu. Wanataka kumfikia Mungu kinyume cha utaratibu. Walivyojenga ule mnara, Biblia inasema mambo kama manne yakatokea. Moja, Mungu akavuruga lugha yao. Kwa hiyo makabila yakazaliwa hapo, lugha mbalimbali kuongea makabila zikazaliwa. Wanadamu wote walikuwa wanaongea lugha moja, wote tungekuwa tunaelewana. Hiki chanzo cha kutaka kumtafuta Mungu kwa njia sio sahihi, sasa kila mtu akagawia lugha yake ya duniani ya kuongea, lugha ikavurugwa, wanadamu wakatawanywa katika uso wa dunia. Kwa hiyo sasa tukaanza kugawanyika, hawakai sehemu moja tena, Mungu amewatawanya. Kutokuelewana na kuwa na umoja kukaisha. Kulikuwa kuna chanzo. Kila kitu kizuri au kibaya kina chanzo. Ukitaka kudumisha kitu kizuri, ujue chanzo chake. Ukitaka kuondoa kitu kibaya for good, mazima, ili kisikusumbue tena, upige kwenye chanzo. Lazima ujue chanzo, utafute chanzo. Kwa hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Pointi yangu ya pili, si mpango wa Mungu tuishi maisha yenye matatizo. Ukisoma Biblia kwa maandiko mengi sana ambayo hatuwezi kuyasoma yote, lakini kwa maandiko mengi ni wazi ya kwamba sio mpango wa Mungu mwanadamu aishi maisha ya matatizo au yenye matatizo, sio mpango wa Mungu. Warumi sura ya 14 mstari wa 17 pale ana maneno yanayosema namna hii. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 14 mstari wa 17, Biblia pale inasema, maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hakuna matatizo, hakuna shida kwenye yale maneno ambayo yamewekwa.
Haki, furaha, amani katika Roho Mtakatifu. Na ufalme wa Mungu usifikiri ni mbinguni. Ufalme wa Mungu ni hapa hapa duniani. Ufalme wa Mungu ni hapa. Ndio maana sala ya Bwana tunaomba ufalme wako uje hapa. Naambia watu siku zote, ukiishi unasubiri kwenda mbinguni, utajikuta umedhurumika sana ukifika mbinguni. Utaenda, hiyo utakuta umedhurumika. Unatakiwa kuishi maisha mazuri hapa kwanza. Haleluya. Mbinguni sawa, miaka 7 tutakaa, okay, ni sawa, lakini ni kipindi kifupi sana utakachokaa kule. Alafu Yerusalemu mpya, nchi mpya inakuja hapa. Kwa hiyo ishi vizuri hapa. Ishi vizuri hapa. Tafuta kuishi vizuri hapa. Haleluya. Haleluya. Uwe na gari nzuri hapa, uwe na nyumba nzuri hapa, watoto wasome shule nzuri hapa, uanze kuishi vizuri. Mambo ya kujifariji kwamba hapa nataabika nitaishi vizuri mbinguni, achana na hiyo habari. Anza hapa. Haleluya. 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 Anza hapa. Ukianza hapa itakusaidia kwenda mbinguni kirahisi. Kwa sababu sasa kila aliyefanikiwa hautaanza kumuona anatumia hela yake vibaya. Maana wewe kila aliyefanikiwa angeuza awape maskini. Hapa tuanze kutumia vya kwetu. Sasa nini kinatakiwa ufanyike? Ni kwa sababu Mungu hakukusudia uishi kwa matatizo. Matatizo kama yako usiseme ni mapenzi ya Mungu. Hilo lisiwe ni wazo lako la kwanza. Wazo la kwanza iwe ni mapenzi ya Ibilisi, unatakiwa kuyakimbiza. Haleluya. Ndio maana tuna hizi siku 40. Kama matatizo yapo, yanatakiwa kutuachia katika jina la Yesu, sio sehemu yetu. Haleluya. Haleluya. Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Angalia jinsi huyu bingwa wa maisha ya duniani anavyotuambia. Sura ya 6 mstari wa 3, Suleiman aliishi maisha ya namna zote. Mstari wa 5 kule mwishoni anatuambia habari ya kufurahi unapofanikiwa. Sura ya 6 mstari wa kwanza wa pili pia anatuambia ya kwamba maisha, labda tuanze mstari wa kwanza ile sura ya 6. Lakini anaanza kuanzia sura ya 5 mstari wa 19. Anasema tena kwa habari za kila mwanadamu, hiyo ni sura ya 5 mstari wa 19. Mungu amempa mali na ukwasi, amemwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia mali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Kuna karama 5 za Mungu, kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Moja ya karama ya Mungu ni kula na kunywa. Hayo ni maisha mazuri. Na hapa Biblia inasema Mungu kama amekupa mali na utajiri, mali na ukwasi, amekupa mali na utajiri, amekuwezesha kula katika hiyo mali, hiyo ni karama, ni kipawa, ni baraka za Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kula kwenye mali, kama huwezi kufurahia, sura ya 6 anatuambia jambo jingine. Mstari wa 20 anasema kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu humtakabali katika furaha ya moyo wake. Sura ya 6 mstari wa kwanza, kuna balaa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, anasema hilo ni balaa na ukwasi na heshima. Yani amepewa mali, amepewa mafanikio na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya, ni matatizo. Kama unapewa mali hauwezi kula, hauwezi kufaidi, mtu mwingine anafaidi, ni laana. Ndicho mhubiri anachosema. Nilikuwa natafuta mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema mtu akizaa watoto 100, yani katokea umezaa watoto 100, umefanikiwa, ukaishi miaka mingi, umefanikiwa. Nazo siku sasa, anasema nazo siku za maisha yako ni nyingi kama umefanikiwa, lakini anasema nafsi yake haikushiba mema. Yaani wewe umekaa miaka mingi, umezaa watoto wengi. Kuna watu wanajidanganya kuzaa watoto wengi ni furaha. Kwa hiyo wanazaa tu watoto kibao, wameishi miaka mingi. Biblia inasema lakini nafsi yako haikushiba mema. Haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Yaani unakufa hata sehemu ya kuzika hamna. Biblia inasemaje? Anasema mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani bora usingezaliwa. Brother anacheka kule nyuma. Heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani bora usingezaliwa. Maana yake ni nini?
Maana yake moja kubwa ya kwamba matatizo hayatakiwi kuwa sehemu yako. Furaha, amani inatakiwa kuwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipimo cha kujihesabu ya kwamba unaishi kwenye ufalme wa Mungu, haki, usidhulumiwe, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Matatizo yakija, iwe ni sehemu ya kukufanya utafute hiyo haki, utafute amani, utafute furaha. Usikae hapo. Sisemi hayatakuja. Zaburi anasemaje? Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Haimaanishi upiti, utapita lakini usilale. Usikae hapo ukakwama kwenye hilo tope. Unatakiwa upite utoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakukusudia mwanadamu aishi maisha ya mateso. Isaya labda nisome mstari mmoja sababu ya muda. Isaya ile 61, Isaya 61 Biblia inasemaje? Angalia unabii wa Yesu ulivyotabiriwa, nini anakuja kufanya, na hiyo ikarudiwa kwenye Injili, ikiwemo Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Lakini maneno ambayo Yesu alipochukua chuo cha nabii Isaya akayasoma. Nabii Isaya mwenyewe anasemaje? Unaweza kusoma ile sura nzima ya 61. Lakini angalia ile sura nzima ya 61 ni kwamba Yesu alikuja kutuondolea matatizo. Hatuko kuishi kwenye matatizo. Biblia inasemaje? Roho ya Bwana hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia. Angalia, waliovunjika moyo ni matatizo. Kuwatangazia mateka, mateka ni matatizo, watangaziwe uhuru. Na hao waliofungwa, matatizo, habari ya kufunguliwa. Hatutaki kuwa na mateka, hatutaki kuwa na watu waliofungwa, hatutaki kuwa na watu waliovunjika moyo. Ndio maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Ukitokewa na hizo hali, haraka unatakiwa ukimbilie msalaba ziondoke. Haleluya. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji waliao. Hiyo ndio kazi ya Yesu alikuja kufanya, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Majivu ni kuomboleza. Kwa badala ya kuomboleza upewe taji ya maua, maana yake upewe hongera, upewe hongera, upewe taji ya maua. Alafu mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Hii mistari imeongea vitu vingi sana. Tunaweza tukaongea mistari tu labda wiki nzima. Hapa hasemi upewe furaha badala ya maombolezo. Anasema mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha maana yake ni upako. Ni furaha ambayo ni upako. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Ni furaha ambayo ni upako. Upako, furaha ikija kama upako haiondoki kirahisi. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Angalia, sifa ije kama vazi, isije tu na kuondoka, badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Alafu naendelea kusoma ile mistari mingine, soma ile sura nzima, utaona mafanikio tu yanaongelewa. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa. Mafanikio. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Kwa hiyo unaona ya kwamba si mpango wa Mungu tuishi wala tutawaliwe na matatizo. Mungu alikusudia tuishi katika mema. Ukisoma Biblia yako, hata baada ya mwanadamu kuasi, Mwanzo sura ya 3, akaanguka dhambini Adam na Hawa, adhabu Mungu aliyotoa, hakika mtakufa. Na hiyo adhabu haikutenguliwa. Baadaye akamleta Yesu ili kuja kutukomboa na kufa kwa niaba yetu. Lakini toka siku ile ile alipowapa adhabu ambazo wataziishi kwazo, siku ile ile alifunika dhambi yao. Hakuruhusu ile dhambi iwafanye kuwa wanyonge kwa kuishi chini sana ya kiwango ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Alitengeneza na mpango wa kuwasaidia siku ile ile ili aendelee kuwa Mungu kwao, wakati akiwa na mpango wa muda mrefu wa kuleta wokovu. Unasema umejuaje? Walipojivika mavazi ya majani ya mtini, yeye aliwavika ngozi. Aliwavika ngozi, alitoa wapi? Alichinja mnyama. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, alichinja mnyama akawavika ngozi Adam na Hawa. Kuchinja mnyama maana yake alimwaga damu. Kama alimwaga damu, kazi ya damu tunajua ni uhai.
Na kwa Agano la Kale ilikuwa inatumika sio kuondoa dhambi, ila kufunika dhambi, kufunika dhambi. Kwa hiyo unaona kuanzia siku walioasi na Mungu akawapa adhabu zile 7, 8, siku hiyo hiyo pia aliweka mlango mwingine wa kufunika dhambi yao, ili kila ambaye ataenda njia hii ya Mungu kwa utashi kama tulivyoona jana, basi awe bado na uzima wa milele na ishi maisha ya ushindi na utakatifu. Ukitoka hapo unaona tena kwa Ibrahim, baada ya sura ya 22 anamwambia kamtoe Isaka. Unaona jambo lile lile linatokea la kushughulikia laana ile ile ili mwanadamu asiishi kwenye matatizo. Alivyoambia amtoe Isaka, anaenda kamweka madhabahuni, na alivyoweka madhabahuni Isaka mwanawe akanyosha ule upanga, kisu ili amchinje, akazuiwa, akaambiwa kondoo, chukua kondoo, chukua kondoo. Angalia kondoo alikokuwa. Biblia inasema alikuwa vichakani, Biblia yetu ya Kiswahili. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema vizuri, pembe zake zilikuwa zimeshikwa kichakani. Tafsiri pana, pembe zake zilikuwa zimeshikwa kwenye miiba. Ile kichaka ni miti yenye miiba, ndiko alikomuona yule kondoo yuko ameshikwa kwenye kichaka cha miiba, pembe zake zimeshikwa kwenye ile miiba. Maana yake ni kwamba ili amchukue aweze kumtoa sadaka yule, lazima amtoe yule kondoo kwenye kile kichaka. Anamtoaje? Lazima akate ile miiba, lazima akate ile miti ili kumtoa. Kilichokuwa kimekwama kwenye ile miiba, kwenye kile kichaka ni pembe. Pembe ni serikali, pembe ni ufalme, ni ishara ya nguvu na ufalme. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna ufalme ambao ulikuwa umetekwa kama tulivyoona jana, na Kristo anataka kuendelea kuushughulikia kwa kukata ile miiba, vile vichaka kwa panga alilokuwa nalo au kisu. Kumbuka kuna laana ya miiba na michongoma kutuzalia ilikuwepo. Alikuwa anashughulika na ile laana kwa damu ya yule mwanakondoo, ilikuwa ni ishara ya kifo cha Yesu. Kwa hiyo unaona Mungu alianza kushughulikia maisha mazuri ya mwanadamu toka mwanadamu alipoanguka. Tayari ana mpango ya kwamba tusiishi kwenye matatizo. Kwa hiyo usikae kwenye matatizo ukasema ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hata kama umeomba sana unaona hayatoki, usije ukaridhika ukasema ni mapenzi ya Mungu. Tafuta kubadili namna ya kuomba, kwa sababu Mungu anasema tukiomba kwa mapenzi yake tuna uhakika anasikia na atajibu. Kwa hiyo lazima tutafute namna sahihi ya kuomba badala ya kujiridhisha kwamba ya matatizo ni mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu ambalo nataka ulione hapa alafu tuende kuomba ni kwamba ili kutatua chanzo au vifungo, chanzo cha matatizo au vifungo, lazima ujue chanzo. Ili kutatua swala, ili kutatua matatizo au vifungo, ni muhimu kujua chanzo, kama nilivyosema, muhimu kujua chanzo chake. Kwa hiyo moja, kila kitu chema au kibaya kina chanzo. Mbili, si mpango wa Mungu tuishi kwenye matatizo. Tatu, ili kutatua matatizo ulionayo lazima ujifunze kujua chanzo cha hayo matatizo. Na hapa nitaongea mambo mawili. Jambo la kwanza, kama ilivyo desturi ya kawaida ya kibinadamu, ili utibiwe ugonjwa, daktari atafanya labda mambo mawili makubwa. Kwanza, atahitaji kujua historia, atakudadisi historia ya tatizo lako. Imeanza lini? Ilikuwaje? Unapata dalili gani? Ni vitu gani vinatokea? Unapata shida gani? Anadadisi tatizo, chanzo cha tatizo lako, nini kilitokea ukapata tatizo. Hatua ya pili, anaweza akaamua kufanya vipimo ili kujiridhisha kutokana na chanzo na jinsi ulivyompa historia, alivyodadisi, anaanza kuwa na fikiri ya kwamba inawezekana hili ni tatizo fulani, nafikiri hili ni tatizo fulani, nafikiri kutokana na utaalamu walionao, anakuandikia vipimo ili athibitishe hicho anachokifikiria. Kwa hiyo hata daktari hakutibu kama hajui anakutibu nini. Lazima atafute chanzo ili apambane na chanzo. Asipojua chanzo, utahangaika sana, utahangaika na unaweza usitibike. Unaweza usitibike. Kwa hiyo ni muhimu atafute chanzo. Mwaka jana, sikumbuki mwezi wa ngapi, lakini mwaka jana niliugua kweli kweli. Niliugua nikapata homa moja kali sijawahi pata. Nikaenda hospitali kadhaa, kila daktari anakuuliza historia, unamueleza, wanafanya vipimo, hawaoni shida.
Anahisi kwamba okay, hapa shida vipimo havionekani, lakini hii itakuwa kitu fulani. Anakupa midawa unakunywa. Nikanywa midawa. Mimi kama kuna mtu hapendi dawa, mimi ni mmoja wapo. Mwanzoni mwa ndoa mpaka tulikuwa tunagombana na mke wangu. Sipendi. Sipendi naturally. Baadaye tukabadilisha tukaenda kwenye hospitali fulani, sitaitaja, lakini mpya mpya ilikuwa inaonekana ina wataalamu kweli kweli. Tukasema twende. Tukaenda ile hospitali, tukafanya vipimo na ni gharama. Nikamweleza daktari yule mtaalamu, anaona mtu wa nje, hata Kiswahili hajui. Yaani mnalazimika mkiongea akae mtu wa kutafsiri kama hujui Kiingereza. Ila kama mnaongea Kiingereza mnaongea, lakini kama hujui umeenda kutibiwa inabidi awepo mtu katikati. So unaona wewe ni mtaalamu. Mtaalamu ametoka nje, yuko analipwa hapa kwa madola. Nikaeleza, wana vipimo sophisticated vya kisasa. Nikamweleza, wakaenda wakachukua vipimo, wakachukua vipimo, wakachukua vipimo, wakaja na vitu kibao wameona, wakaniandikia midawa nafikiri sijui ya wiki 2, nikaimeza. Nikarudi bado, yani hali haibadiliki. Kwa hiyo nilivyorudi mara ya pili pale, na wao wakashangaa kwamba hizi dawa tulizokupa ni kali kuliko dawa zote za hii matatizo. Kwa nini uponi? Tufanye vipimo tena. Wakafanya. Kile walichofikiri wanasema wanaona hakipungui. Kwa hiyo wakasema hapa tukuandikie sindano, sindano, sindano sijui 10, moja asubuhi, moja jioni kwa siku 5. Mimi nikataka kukataa. Mke wangu akaniambia hamna, uchome sindano. Kwa hiyo akaniwekea dude, nikawa naenda Epifani asubuhi naweka sindano jioni. 10 zikaisha. Bado naumwa. Nikarudi tena kupima, wakashangaa ile tatizo halipungui wanaloliona wao. Kwa hiyo wakaitana madaktari kama watatu sio wanne, wakaitana wakaanza kujadiliana. Huyu jamaa wanaongea wenyewe kwanza chumbani, baadaye wakatuita. Sasa mmoja Mwafrika ndio akaniambia, brother vipi unajisikiaje? Nikamwambia naumwa. Mimi naumwa, mwili hauko sawa. Asema hapa tumeita tunajadiliana tunashangaa. Yaani kwa matibabu ambayo umepata, alafu tunafanya vipimo, hii tatizo bado lipo. Anasema si manini wameona mwilini haijawahi tokea, tunashangaa. Sasa hapa brother inabidi tukuandikie tena sindano sijui ngapi, wakaniongezea 6 sijui. Tukuandikie sindano 6. Nikamwambia mimi sichomi sindano tena. Kwa tukaanza kubishana, mke wangu akasema anamwandikieni. Wakaniandikia for the sake of peace, unajua amani ili itawale, nikachoma tena sindano 6. Sio vibaya, unaumwa. Biblia unaona hii, labda niseme na kuna watu wanaamini kwenda hospitali kama ni kupungukiwa imani hivi. Hamna. It is biblical, iko kibiblia kabisa. Tibiwa, ukiumwa tibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda siku nyingine nitakupa maandiko mengi yako kwenye Biblia utashangaa. Tibiwa. Kwa hiyo nikachomwa tena, tukamaliza tukarudi, wakaenda wakapima tena, bado iko pale pale. Wakasema sasa hapa tukuandikie sindano nyingine 10 za mwisho. Nikamwambia sichomi sindano, sinywi dawa. Hii imeisha. Tukatoka hapo kidogo na my wife kama tumekasirikiana hivi. Yaani kwa nini usinywe dawa? Nikamwambia mimi simezi dawa tena, hii imeisha. Nikatoka nimekasirika kweli. Kwa tukaondoka tukawasha gari. Tukaondoka tukarudi nyumbani. Nilipotoka nikafika nikaenda chumba cha maombi, nikamwambia Mungu, hii kitu imeisha. Sitaifikiria, sitaiwaza, mwili wangu hautanisumbua tena. Nikasema amina, nikaondoka. Ilikuwa ndio mwisho. Ndio mwisho. Ninachotaka nikwambie ni nini? Kila kitu kina chanzo. Kama sio chanzo halisi, ni chanzo feki kimewekwa ili uhangaike. Kwa hiyo hata hicho feki kitafute. Ukifika kama mimi ukikasirika, useme hiki ni chanzo feki na achana nacho, naondoka, nafanya mambo yangu. Itakusaidia sana kutokana na matatizo. Itakusaidia sana. Nilikuwa namsimulia mtumishi Sheba hapa juzi, nilipata safari ya ghafla nikaenda Dodoma. Kwa hiyo nikaondoka asubuhi, ilikuwa Ijumaa, nikaondoka alfajiri saa 10 na alfajiri nimeondoka. Nimefanya vikao. Bahati mbaya ndege ambayo ilikuwa nirudi nayo ikabadilishwa muda. Kwa hiyo sikuweza kuwahi kipindi, ndio maana hamkuniona hapa. Lakini nikarudi na ndege ya usiku ya saa 2:30. Mzima, nimeshinda mzima, mpaka kwenye ndege nasoma vitabu vyangu, nasoma, naandika notes mzima. Nimeshuka tu airport ile nimekanyaga chini, Mwili ukauma, sio kidogo, ukauma kweli kweli. Nimetembea mpaka nafika kwenye gari, niliacha gari airport, mwili unauma kweli kweli. Nimeingia kwenye gari, nimewasha gari, ikaanza homa kali, homa kali. Nimetembea nikawa nawahi, kuna mtu itakiwa nikaona naye usiku huo Mlimani City, nikamwambia siwezi kuja, najisikia vibaya, homa kweli kweli. Nikasema wacha nipite njia ya Tazara, niwahi tu nyumbani ili nipumzike. Tazara nikakuta kuna foleni, sijui imetokea wapi. Nimekaa zaidi ya lisaa kwenye foleni na homa inazidi kupanda, homa, mwili unauma, homa inazidi kupanda, niko kwenye foleni. Baadaye nikajiuliza, hivi kwa nini nasikia hii hali afu kama nimeridhika? Yaani mimi mawazo yangu nawaza niwahi nyumbani. Kwa nini siombe? Nikaja wazo, nikaanza kuomba. Nikaomba, nikaomba, nikaomba pale. Tumekaa nakwambia karibu lisaa pale. Baadaye ile foleni ikayeyuka, tukaondoka. Nimekuja straight mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani saa 6 na usiku. Homa ni kali. Kali nakwambia mpaka naugulia hii. Hii. Machozi yanatoka yenyewe. Machozi yanatoka yenyewe. Ukiona hivyo ujue ni serious. Moja ya kitu ukijua naumwa serious, machozi yanatoka yenyewe. Usiku. Mimi ni mvivu kujifunika shuka, nimetafuta shuka mbili siku hiyo. Nikajiuliza hii ni kitu gani? Kuomba siwezi, kuamka mwili unauma, hamna kitu nafanya. Nimehangaika, imefika kama saa 9 nikasema hapa nikienda kizembe hii mpaka kufika asubuhi inaweza ikawa jambo jingine. Nikaanza kuomba hapo hapo kitandani. Pa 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 pa, nimeomba mpaka saa 10:30, saa 11 ile homa ikaisha. Shuka nilikuwa nimejifunika yote nikayatoa. Nimeamka asubuhi mzima. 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 Ningeendekeza hata jana nisingekuja kipindi hapa. Unaona kuna kampango fulani kanaendelea hivi. Kwa hiyo hakikisha watu fulani pia wananipa shuhuda kadhaa. Hizi siku zilizobaki zinaweza zikawa ngumu kuliko zile tulizoanza nazo. Usije ukakatishwa tamaa kwa namna yoyote. Haleluya. Usije ukakatishwa tamaa. Yaani wewe ukiona unaumwa huku si ndio sehemu sahihi. Kama unaweza kujivuta wewe njoo. Hakikisha unakuja kwenye maombi tuendelee kuomba. Lakini tunahitaji kujua chanzo. Kwenye maombi haya kama kuna jambo linakusumbua, ukiweza kufuatilia chanzo chake, fuatilia, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uombe kwa kuhangaika na chanzo, kwa kuhangaika na chanzo. Wale watu kwenye Injili ya Yohana wakamuuliza Yesu, ni nani aliyefanya dhambi kati yake huyu au wazazi wake? Wanatafuta chanzo. Chanzo ni nini? Ukijua chanzo ni rahisi mno kuomba kwa chanzo. Kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 na kuendelea, habari ya Elisha na unajua watu wa mji wakamwambia Elisha, sisi hapa hii nchi inazaa mapooza, maji yetu hayafai. Akawaambia, nileteni chombo kipya na chumvi. Angalia, akaenda kwenye chanzo cha yale maji akakitia chumvi. Unahitaji kujua chanzo ili ushughulike. Kwa sababu ya muda unaweza kusoma kwa muda wako pale Wafalme wa Pili, lakini habari tunaijua sana. Walipomwambia Elisha, akajua hapa tunahitaji kuhangaika na chanzo. Akaenda akatia chumvi kwenye yale maji na kusema nimeyapona haya maji. Chanzo kinahitaji kushughulikiwa. Chanzo angeweza kuomba aliko, lakini ukienda kwenye chanzo kuna nguvu zaidi. Jambo la pili la mwisho kwenye hii pointi ya tatu ambayo nitaka uchukue ni kwamba kinachotafutwa kikubwa na Ibilisi ni kipawa chako, nyota yako. Matatizo hayaji kama hauna kipawa, hauna nyota fulani. Ibilisi na yeye ni strategic, yuko kimkakati. Hapotezi muda kufuatilia watu ambao hawana kitu. Hapotezi huo muda. Ukishaanza kuona Ibilisi anakupiga sehemu fulani, ujue hapo kuna kitu cha thamani. Hataki kikufaidishe. Hicho ndo anachopigana nacho. Ukiona watoto wako wanavamiwa, ujue wana kitu fulani cha thamani ambacho hicho Ibilisi amekiona, Hataki kiwafaidishe. Yeye kazi yake ni kuleta hasara. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ndivyo inavyotuambia, mwivi haji ila aibe, auwe, aharibu. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Bali Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nayo tele. Unaona pande mbili. Kazi ya Ibilisi ni kuua, ni kuchinja, ni kuiba, ni kuharibu. Hiyo ndio kazi yake. Hataki ufaidishwe na kipawa na karama ambayo Mungu amekupa. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Kazi ya Mungu ni uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo au mtu yoyote ambaye amegundua kipawa au karama yake, matatizo yataanza kuja. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi analenga hicho kipawa. Tunahitaji kuishi juu ya hayo matatizo, maisha ya ushindi, lakini struggle itakuwepo siku zote. Kwa nini? Kwa sababu una kipawa na umejitambua ya kwamba una kipawa. Unaweza kuwa una kipawa au karama na hujitambui. Ibilisi pia anaweza asihangaike na wewe kwa sababu ni rahisi mno kukucontrol vile anavyotaka. Lakini una kipawa na umejitambua, Ibilisi ataanza kushughulika na wewe, matatizo yataanza kuja. Kwa hiyo pia njia nyingine rahisi ya kugundua ili uombe vizuri na Ibilisi asikupige knockout ni kujua kipawa chako ni nini. Kama unajua kipawa au karama ulionayo watoto wako, anza kuombea hivyo vipawa, hivyo karama, kwa sababu hivyo ndivyo vitakavyotafutwa ili kupigwa. Ibilisi atafutagi kitu ambacho hakina faida kwake. Anaangalia kitu ambacho kitakuwa ina faida kwake, hicho ndio anachokiataki, ndicho anachokivaa, ndio anachotafuta kukiua. Ukiona mtu kwa mfano ni mlevi sana, Efeso anasemaje? Msilewe tena kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Huyo jamaa maana yake ana kitu fulani ambacho angejifunza kuja upande huu akalewa Roho Mtakatifu, mngemshangaa kwenye huduma. Lakini kwa sababu shetani anamjua ni tishio kiasi hicho, amemjaza mipombe. Analewa, ana kiu ya kulewa, inampeleka kwenye dunia kulewa pombe. Kumbe hiyo kiu ilitakiwa ije kumtafuta Roho Mtakatifu ili afanye yaliyo ya Mungu. Ana kipawa cha kuimba, Ibilisi anajua akiimba huku ataokoa roho za wengi, akipiga chombo huku anamuwahi, anamuonyesha huku hakuna thamani, hakuna faida, anaenda dunia. Wengine hata anaanzia huku. Wewe hujaona waimbaji wengi wa dunia, wengine wakubwa, wakiulizwa historia yako kwenye kuimba, anasema mimi nilikuwa naimba kwaya kanisani nikiwa mdogo. Hawa ni hata aibu. Anajidai alianzia kanisani. Nini kikatokea? Anashindwa hata kueleza nini kilitokea, lakini nilijikuta niko huko duniani. Kwa sababu gani? Kipawa ndio kinachotafutwa kuwindwa na kupingwa. Kwa hiyo hakikisha unalinda hicho kipawa chako. Ni jambo la kimungu kabisa. Na ningeweza kukupa mistari mingi, lakini kwa sababu ya muda hatuna huo muda. Ila Mithali 18:16 ambayo tumekuwa tukiisoma sana, Biblia inasema kipawa chako ndicho kinachokufanyia nafasi. Mithali sura ya 18 mstari wa 16, kipawa ndicho kinachokufanyia nafasi, ndicho kinachokupa mtaji wa kufanikiwa. Kipawa. Kwa hiyo kesho pengine tutaendelea zaidi, lakini kipawa ni mtaji, ni mtaji. Na kwa sababu Ibilisi anajua ni mtaji, atakipiga hicho ili usifanikiwe. Kipawa. Mungu akitaka kufanikisha hakupi hela kwanza, anakupa kipawa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 15 mstari wa 34 anasema na tutumie akili jinsi tupasavyo ili tusitende dhambi. Kwa hiyo Mungu akikupa kipawa anahitaji pia akupe akili ya kutumia hicho kipawa sawa sawa ili usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomwangusha Habili ni nini? Kipawa cha utoaji. Kwa sababu alikuwa na hicho kipawa na hiyo karama, ndicho kilicholeta chuki kwa mwenzake, kwa sababu wote kama ni matatizo walikuwa nayo. Kilichomfanya huyu alete wanyama bora, huyu ana mazao mazuri akayaficha, nini? Kipawa alichokuwa nacho mwenzake kilimsukuma kutoa. Utoaji ni kipawa, kikamsukuma, kikaleta uadui, ndugu yake akamuua. Kilichomwangamiza Yusufu ilikuwa nini? Kipawa, uwezo wake wa kuona maono ambayo yalimpa kutafsiri mara mbili ya kwamba ndugu zake na wazazi wake watamuinamia, atakuwa mtawala kwao. Alipokisema kwa wenzake kikainua vita. Wakamchukia, wakamtupa kwenye shimo, wakamuuza, akaenda kwa Potifa, akawekwa gerezani. Kipawa. Kwa sababu gani? Hicho kilimfuata. Alipoenda kwa Potifa, nyumba yake ikafanikiwa, akawa na mafanikio. Usifikiri mke wa Potifa alimtamani tu Yusufu. Mafanikio, ule upako uliokuwa juu yake ukavuta na ubaya, Akafungwa gerezani, akafasiria mnyweshaji na muokaji wa mfalme kipawa. Wakatoka gerezani miaka 2 wakamsahau gerezani. Farao anaota ndoto, anaambiwa, oh, sasa nakumbuka makosa yangu. Kuna kijana ana kipawa lakini kimefungiwa gerezani. Hiyo tayari ni miaka zaidi ya 13. Ametoka kwa ndugu zake ana miaka 17. Mpaka anakuja kutolewa gerezani aende kwa Farao ana miaka 30. Miaka 13 kipawa kimemsababisha kama ateswe. Sasa ndo anakuja kwa Farao anakuwa waziri mkuu. Fikiri, kipawa ndio chanzo, ndio target kubwa, ndio shabaha kubwa ya Ibilisi na ya matatizo kukujia. Najaribu tu kukuonyesha kwamba unapoanza kutafuta machanzo cha matatizo, anza kuangalia karama, kipawa ambacho unacho. Danieli, kitu hicho hicho, uwezo wa kutafsiri maono, roho bora, Biblia inasema ilikuwa ndani yake, akawekwa kuwa waziri mkuu kwenye serikali karibu 4. Chanzo cha watu wa ile serikali kumchukia, wanamtengenezea mtego, atupo kwenye tundu la simba. Kipawa. Yesu Kristo, kipawa kikamletea shida. Alipozaliwa tu, Mathayo sura ya 2, mamajusi wakasema tumeona nyota mashariki. Nyota ni kipawa, karama. Tumeona nyota, nyota yako ni mwanzo wa uadui. Walivyosema wameona nyota wakaifuata, Herode akamwambia nataka na mimi kumsujudia. Mkishampata leteeni habari aliko. Kumbe anataka kumuua. Malaika wa Bwana akamwambia Yusufu, mchukue mama na mtoto akimbize Misri, kwa sababu Herode anataka kumuua. Na akakimbia. Baada ya miaka 2 akaambiwa sasa amekufa, rudi. Na alivyokimbia hakuacha. Alivyogundua wale mamajusi wamemsaliti, hakuridhika. Kwa sababu ya ukali wa ile nyota, akaua watoto wote waliokuwa na miaka 2 kushuka chini, wote akaua. Nini anachotafuta? Kuna kipawa fulani hakitakiwi kuendelea kwa sababu kinatishia ufalme wake. Haleluya. Mimi nakwambia ukikaa kwenye ndoa alafu hauna mchango wa maana, inawezekana sana ndoa ikaendelea kuwa na amani. Lakini ukianza kutoa mchango wa maana, kama mtu uliye naye kwenye ndoa ni mtu ambaye haeleweki, hataki, ugomvi unaanzia hapo. Yaani wewe umetoa wazo zuri la biashara, lakini yeye anaona kwa nini unataka kunipanda kichwani. Sasa najiuliza, mimi nakupa wazo zuri, kukupanda kichwani vipi? Ili unalosema sio tuboreshe, haoni uzuri ule ambao unauweka kwenye ushauri, anaona ubaya ambao haupo. Usimshangae. Kwa nini? Kwa sababu hicho ulichonacho ndicho hakitakiwi. Sasa utaanza kugombana na mtu, kumbe hukutakiwa kugombana na mtu, ulitakiwa urudi kwenye magoti ili huyu naye aone kule unakoona, muongee lugha moja. Haleluya. Haleluya. Sasa utaelewa Yesu hamkemei Petro. Wakati anamwambia mimi nitakufa msalabani, anasema huwezi kufa, mimi nitakufa na wewe. Akamwambia nenda nyuma yangu shetani, uyawazi aliyo sio Petro. Kuna kitu huyu anacho, lakini huyu mwamba yeye haoni huyu anakoona. Kile karama ile ndio inapigwa. Huyu anakuja kuwa mtume aliyefanya vitu vikubwa sana. Haleluya. Haleluya. Tutaendelea kesho, tupate muda wa kuomba leo. Simama tuombe toba. Tuendelee na toba kwa ajili ya maisha yetu kwa ujumla, maisha ya familia zetu. Lakini baada ya hapo tuombe Mungu. Kama hatujajua chanzo cha matatizo yetu, Mungu anaweza kutufunulia. Mungu anaweza kutufunulia chanzo cha matatizo yetu. Tuombe Mungu atufunulie chanzo cha matatizo yetu. Tuombe. Kama hatujajua karama zetu, Mungu atufunulie karama zetu. Kama karama zetu zimeleta shida, tuombe kwa Mungu ya kwamba atupe nafasi nyingine ya hizo karama kutufanyia nafasi, sawa sawa na Mithali 18:16. Hizo karama zitufanyie nafasi, zitufanyie mafanikio baada ya kutetea shida. Watoto wetu karama zao zifanye mafanikio ya kimungu badala ya kuleta shida kwenye maisha yao. Kama una watu tayari ambao unawajua na wana vipaji lakini havitumiki ipasavyo, unaweza ukawaita na ukawaombea ya kwamba Mungu awahuishe zile karama zao zifanye kazi ambayo zimekusudiwa kwenye mwili wa Kristo na wawe na mafanikio. Kuna watu wengi sana wana vipawa lakini wamefungwa kwenye vitu ambavyo kama wangeacha wangekuwa mbali sana. Na mtu anasema huyu angeacha hiki angekuwa mbali, huyu angeacha hiki, hawezi kuacha kwa sababu sio jambo la mwilini, Ni jambo la rohoni. Kwa hiyo lazima tujifunze kuombea hivyo vipawa, hizo nafasi, hivyo vyanzo ambavyo vinaleta matatizo, tuvifunike kwa damu ya Yesu, alafu tumruhusu Yesu atufunulie namna ya kutembea na hizo karama na hivyo vipawa vyetu. Tutoe sadaka kabisa. Chukua sadaka yako tumtolee Mungu sadaka. Box la maombi lipo. Kama una maombi ya kuandika, tafadhali andika. Kesho tutaendelea hapa tulipoishia leo, alafu tutembee kuanza kuonyesha baadhi ya milango ambayo inafungua matatizo ya nguvu za giza. Milango kadhaa tutaizungumza, alafu tutapiga hatua tena. Chukua sadaka yako, kama una maombi ya kuandika, box la maombi lipo, alafu tuende kuomba. Tuende kuomba. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya sadaka yetu ya matoleo. Siku hii ya 24 umetupa nafasi ya kuja mbele zako Jumapili hii. Asante kwa muda mzuri wa mafundisho uliotupatia na muda ambao unatupa Bwana wa kupazisha sauti zetu kwako na kuliitia jina lako. Tumekuja na sadaka mikononi mwetu. Tunakusihi e Bwana, pokea sadaka yetu hii na mioyo yetu. Haja za mioyo yetu tunaziambatanisha na hii sadaka. Na kama tumesimama kwa niaba ya watu wengine pia, Mungu, tunaambatanisha hizi sadaka na haja zetu tulizonazo kwa niaba yao. Unapotazama hii sadaka uone mioyo yetu na ututakabali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Karibu kwa sadaka. Zawadi gani nitamtolea Bwana? Tuimbe wimbo wote tukimtolea Mungu sadaka, alafu tuingie kwenye maombi.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba, pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako
pia
na roho yangu.
Wote tuseme Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya 24 ambayo umetupa neema
Kwa ajili ya siku hii ya 24
ambayo umetupa neema ya kusogea kwenye kiti chako cha enzi kwa kujifunza na kuomba.
kusogea kwenye kiti chako cha enzi, kwa kujifunza na kuomba. Sema ee Yesu, tunaomba rehema pale ambapo sisi wenyewe kama watoto wetu kama jamaa zetu au waumini wenzetu ama wananchi wenzetu wa taifa la Tanzania tumekukosea, tumetenda dhambi ambayo inatuondolea uhalali kusogelea kiti chako cha enzi.
Ee Yesu, tunaomba rehema pale ambapo sisi wenyewe kama watoto wetu kama jamaa zetu au waumini wenzetu ama wananchi wenzetu wa taifa la Tanzania tumekukosea, tumetenda dhambi ambayo inatuondolea uhalali wa kusogelea kiti chako cha enzi.
Sema ee Yesu, utusamehe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo na maji yaliyomwagika ubavuni
Ee Yesu, utusamehe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo na maji
yaliyomwagika ubavuni
pale msalabani.
pale msalabani.
Bwana Yesu utuoshe, ututakase, utufanye kwa upya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Tustahilishe, tustahilishe kuja mbele zako, kuja mbele zako, kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu utuoshe, ututakase, utufanye kwa upya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tustahilishe, tustahilishe kuja mbele zako, kuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ee Bwana Yesu, utege sikio lako, usikie maombi yetu, ujibu sawa sawa na mapenzi sawa sawa na mapenzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, utege sikio lako, usikie maombi yetu, ujibu sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ee Yesu, tunakuja mbele zako leo, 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 tukiomba neema yako, neema yako ya kutujalia, kuona, kujua na kushughulika na vyanzo mbalimbali vya matatizo yetu.
Ee Yesu, tunakuja mbele zako leo, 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 tukiomba neema yako, neema yako ya kutujalia kuona, kujua na kushughulika na vyanzo mbalimbali vya matatizo yetu.
Sema tumetambua kwamba mafanikio
Tumetambua
ya kwamba mafanikio ama matatizo yana vyanzo
ama matatizo yana vyanzo katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu Na katika ulimwengu wa mwili.
katika ulimwengu wa roho
Utusamehe Bwana.
Utusamehe Bwana pale tulipohangaika na matatizo yetu, pasipo kushughulika na vyanzo halisi vya hayo matatizo, vya hayo matatizo.
Pale tulipohangaika na matatizo yetu, pasipo kushughulika na vyanzo halisi vya hayo matatizo, vya hayo matatizo, Wakati mwingine tumezidisha magomvi, uhasama na kutokuelewana baina yetu wenyewe, kwa sababu hatukutenga muda wa kutafuta kutoka kwako, kujua chanzo cha matatizo yetu, cha matatizo yetu, Ee Yesu,
Wakati mwingine tumezidisha magomvi, uhasama na kutokuelewana baina yetu wenyewe, kwa sababu hatukutenga muda wa kutafuta kutoka kwako, kujua chanzo cha matatizo yetu, cha matatizo yetu.
Ee Yesu, utusamehe kwa kutembea kama vipofu.
utusamehe, kwa kutembea kama vipofu, Lakini sasa tumejua ya kwamba kwako
Lakini sasa tumejua
ya kwamba kwako
uko msaada, kwako ndiko kimbilio,
uko msaada, kwako
ndiko kimbilio, kwako
kwako uko ufahamu, Nasi ee Bwana,
uko ufahamu.
Nasi ee Bwana, tumekuja mbele zako tukikuomba kwa jina la Yesu Kristo,
tumekuja mbele zako, tukikuomba, kwa jina la Yesu pale ambapo kwa akili zetu tumeshindwa kutambua, kwa macho yetu tumeshindwa kuona vyanzo vya matatizo
Pale ambapo kwa akili zetu tumeshindwa kutambua, kwa macho yetu tumeshindwa kuona vyanzo
vya matatizo mbalimbali yanayotukabili,
yanayotukabili, matatizo ya magomvi kwenye familia, matatizo ya ulevi kwenye familia zetu, matatizo ya uzinzi na uasherati kwenye familia zetu, hali ngumu za uchumi kwenye familia zetu, Mungu, tumeomba, tumeomba, pasipo kujua vyanzo, Lakini sasa tunakusihi e Bwana, Roho wako Mtakatifu atujalie kuona vyanzo vya hayo matatizo, kuona vyanzo vya hizo shida tunavyoviona,
matatizo ya magomvi kwenye familia, matatizo ya ulevi kwenye familia zetu, matatizo ya uzinzi na uasherati kwenye familia zetu, hali ngumu za uchumi kwenye familia zetu. Mungu, tumeomba, tumeomba pasipo kujua vyanzo. Lakini sasa tunakusihi e Bwana, Roho wako Mtakatifu atujalie kuona vyanzo vya hayo matatizo, kuona vyanzo za hizo shida
Tunavyoviona,
tunavyoviona, utupe maarifa na ufahamu
utupe maarifa ufahamu wa kuomba na kuvishughulikia katika jina la Yesu,
ya kuomba na kuvishughulikia
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, Tupe macho ya rohoni, kuona
Tupe macho ya rohoni
tuone vita tunazotakiwa kupigana katika ulimwengu wa roho.
vita tunazotakiwa kupigana katika ulimwengu wa roho, Tusifanye vita katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tusifanye vita katika ulimwengu wa mwili. Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, Sema kwa damu ya Yesu, tujalie kujua vipawa vyetu, tujalie kuona na kujua nyota ulizotupa ili kutufanikisha, vipawa na nyota
Kwa damu ya Yesu, tujalie kujua vipawa vyetu, tujalie kuona na kujua nyota ulizotupa ili kutufanikisha, vipawa
na nyota kwa watoto wetu,
kwa watoto wetu, kwa wenza wetu, kwa ndugu zetu,
kwa wenza wetu,
kwa ndugu zetu,
kwa waumini wenzetu, kwa wananchi wenzetu, Mungu, katika jina la Yesu, tupe kujua vipawa vyetu, karama zetu, na kila mmoja wetu ajue nafasi yake, ajue nafasi yake, Maana kwa namna hiyo, hakutakuwa na magomvi, hakutakuwa na ushindani, usiokuwa na sababu, katika mwili wa Kristo, na katika nchi yetu, katika maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema, ee Yesu, kila karama uliyoweka ndani yetu, tunaifunika kwa damu yako, isifanye vita ambayo itatushinda, ikatuangamiza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, bali katika kila vita,
kwa waumini wenzetu, kwa wananchi wenzetu. Mungu, katika jina la Yesu, tupe kujua vipawa vyetu, karama zetu, na kila mmoja wetu ajue nafasi yake, ajue nafasi yake. Maana kwa namna hiyo hakutakuwa na magomvi, hakutakuwa na ushindani usiokuwa na sababu katika mwili wa Kristo na katika nchi yetu, katika maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, kila karama uliyoweka ndani yetu tunaifunika kwa damu yako, isifanye vita ambayo imetushinda ikatuangamiza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Bali katika kila vita, katika kila vita itakayonyanyuka kwenye mlango wa vipawa vyetu, wa nyota zetu, wa nyota zetu, wa vibali vyetu, utufanyie na mlango wa kutokea katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa Yusufu,
katika kila vita, itakayonyanyuka kwenye wa vipawa vyetu, wa nyota zetu, wa nyota zetu, wa vibali vyetu, utufanyie na mlango wa kutokea, katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa Yusufu, fanya na kwangu, fanya na kwangu,
Fanya na kwangu,
fanya na kwangu, fanya na kwetu, katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa Danieli, fanya na kwangu, fanya na kwetu, katika jina la Yesu, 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 unitengenezee nafasi, unitengenezee nafasi, kama ulivyofanya kwa Abigaili, ufanye na kwangu, ufanye na kwetu, katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa Daudi, ufanye na kwangu, ufanye na kwetu, katika jina la Yesu, kila kipawa Ulichonipatia.
fanya na kwetu, katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa Danieli, fanya na kwangu, fanya na kwetu, katika jina la Yesu, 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 unitengenezee nafasi, unitengenezee nafasi, ulivyofanya Abigaili, fanya na kwangu, fanya na kwetu, katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa Daudi, fanya na kwangu, fanya na kwetu, katika jina la Yesu, kila kipawa Ulichonipatia.
Ulichonipatia.
Kitakapo.
Kitakapo.
Nitengenezea nafasi.
Nitengenezea nafasi.
Vita zikiibuka.
Vita zikiibuka.
Vita zikiibuka.
Vita zikiibuka.
Unipe hekima.
Unipe hekima.
Unipe maarifa.
Unipe maarifa.
Unipe ustahimilivu.
Unipe ustahimilivu Wa kupambana Na kushinda hizo vita.
wa kupambana. Na kushinda hizo vita. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ibilisi asinishinde.
Ibilisi asinishinde.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Sema na kila kipawa.
Na kila kipawa Ulichonipatia.
Ulichonipatia. Kilete faida.
Kilete faida.
Kilete faida.
Kilete faida.
Kilete faida.
Kilete faida.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Zaidi ya hizo hasara.
Faida Zaidi ya hizo hasara.
Zaidi ya hizo hasara. Katika jina la Yesu.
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 Endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante Bwana kwa ajili ya jioni nyingine tena ya siku yetu ya 24. Unaendelea kutufunulia mambo e Bwana, maana makusudi yako Mfalme kwenye hizi siku 40 ni kutufanikisha. Unaendelea kutufunulia mambo e Bwana yaliyo sirini ambayo pengine tulikuwa hatuyatambui, lakini Mungu umetujilia kwa staili hii ya Bwana, umetujia kwa staili hii ili kutufunulia katika jina la Yesu. Kumbe kila jambo kwenye maisha yetu, haijalishi kwamba ni jambo jema, haijalishi kwamba ni jambo baya, lina chanzo, lina chanzo. Muda mwingine tumeshindwa kuendelea mbele kwenye mambo yetu yaliyo mema kwa sababu hatukujua kuombea chanzo kilichotuletea hayo mema. Muda mwingine tumeshindwa Bwana kuendelea kwenye maisha yetu ya huduma kwa sababu hatujajua chanzo cha huduma yetu, hatukujua hata mwanzo wa wokovu wetu kwamba ni yeye Yesu wetu aliye asili ya mema yetu. Biblia imetuandikia, lakini Bwana macho yetu hayakuona. Katika jina la Yesu. Baba, jioni ya leo pokea heshima kwa kutufunulia haya, lakini pia tunaomba toba, tunaomba rehema pale ambapo tumepiga kelele Bwana kwa maombi, na ndiyo maana umetuandikia ya kwamba maombi yetu yamekuwa makelele mbele zako, maana tumeomba tu kwa namna ya kawaida, hatukujua namna ya kushughulikia chanzo, hatukujua namna ya kushughulikia chanzo. Jioni ya leo umetupa haya maarifa, tunaomba rehema kwa ajili ya hizo siku za nyuma zilizopita ambazo hatukuwa na haya maarifa ya kushughulikia chanzo. Tunaomba utusamehe, lakini jioni ya leo tumeijua kweli, tumeijua kweli, tumeijua kweli, nasi hatuwezi kuangamia. Tumeijua kweli, tunajia shetani, tunakujia mahali ulipoketi, tunakujia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sisi tuliye moto tunakujia kwenye hicho chanzo cha umaskini ulichoweka kwenye familia zetu, tunakujia kwenye hicho chanzo cha magomvi ulichoweka kwenye familia zetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunakujia kwenye hicho chanzo, kama ikiwa ni mali zilizoachwa, ikiwa ni ardhi, ikiwa ni fedha, ikiwa ni maisha ya wokovu. Mmoja wetu kwenye familia alipookoka ikawa ni chanzo cha magomvi kwenye familia, tunakujia Ibilisi, sisi tulio moto, sisi tulio moto tunakujia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kama vile Eliya, kama vile Elisha alivyoponya kile chanzo, alivyoponya kile chanzo, na sisi tunafuata hicho chanzo cha mafarakano kwenye ndoa, tunafata hicho chanzo cha mafarakano kwenye familia, tunafata hicho chanzo cha kutokuelewana na ndugu, katika jina la Yesu. Bwana, roho ya ulevi ilipoinuliwa kwenye familia zetu, chanzo chake pengine ni ulisi ambao walilisi kutoka kwa mababu. Mababu walikunywa hicho kipindi kwa sababu miungu waliokuwa na iabudu iliwalazimisha kufanya hivyo, ndiyo ilikuwa chanzo, ikafika hadi kwetu, imekuwa ni chanzo cha kulisi kutoka kwenye hiyo miungu ya mababu. Leo Bwana, sisi tulio moto, sisi tulio wana wa Mungu, tunaenda kwenye hivyo vyanzo, tunaenda kwenye hivyo vyanzo, tunaenda kwenye hivyo vyanzo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sisi tulio wana wa Mungu tunaenda kwenye hivyo vyanzo, tunaenda kwenye hivyo vyanzo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunamimina damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hivyo vyanzo. Sisi tulio wana wa Mungu tunamimina damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hivyo vyanzo.
Kwenye hivyo vyanzo tunamimina damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hivyo vyanzo, kwenye hivyo vyanzo, kwa damu ya Yesu, vyanzo vya ulevi, vyanzo vya mafarakano, vyanzo vya uasherati, vyanzo vya uzinzi, kwa damu ya Yesu, ndoa zisizofungwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Manda raba raba sata raba manda raba raba araba sata raba katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Wengine wamefungwa na mababu, hiyo imekuwa ni vyanzo vyao, waliwashika wakasema ni wake zao toka wangali wadogo, ilikuwa ni vyanzo vya hilo tatizo ambao hawaolewi ni kwa sababu babu alishika toka kipindi cha utoto, akatamka na maneno akasema huyu ni mke wangu.
Chanzo chochote kilichojificha natamka kuweka wazi, natamka kufunua katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Chanzo, chanzo, chanzo cha tatizo lolote kati ya watu wako ambacho kimejificha, Mungu tunaomba rehema, tunaomba rehema ya kwa damu ya Yesu.
Oh, hicho chanzo tunashughulikia huyo binti ambaye ameshikwa na hicho chanzo.
Mungu tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Sisi tulio wana wa Mungu tuna damu ya Yesu, tunaenda kwenye hicho chanzo, tunafanya ukombozi. Damu ya Yesu yenye kulipa fidia inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia, inakomboa kutoka kwenye hizo vyanzo.
Mungu, kila chanzo kilichojificha natamka kifunguke, kila chanzo kilichojificha natamka kifunguke, kila chanzo kilichojificha natamka kifunguke katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako ya thamani, Mungu itufunulie kila vyanzo vilivyojificha, kila vyanzo vilivyojificha, kila vyanzo vilivyojificha, damu vilivyojificha, damu yako Bwana itufunulie, damu yako itufunulie kama ni maneno ambayo yamejificha, Mungu aweka mtu akayasema kwetu, tujue Bwana.
Watoto wetu hawana uelewa kwa sababu wa vyanzo vya mababu zetu. Walitoa sadaka kwenye madhabahu za Baali, wakaweka na viapo. Kipindi hicho, e Bwana, miaka hiyo elimu ya juu ilikuwa ni elimu ya la 7 na la 4, nao wakaweka viapo ya kwamba watoto wetu watasoma hadi la 7. Oh, leo imefika leo elimu imebadilika, mtaala imebadilika, watoto wanasoma hadi vyuo vikuu, lakini watoto wetu wakifika la 7 wanafeli, wakifika la 4 wanafeli, kwa sababu kulikuwa na chanzo cha agano la damu ambao walifanya mababu, ambao walifanya wahenga. Leo sisi tulio wana wa Mungu tuna damu, tunakomboa watoto wetu, tunakomboa watoto wetu, tunakomboa watoto wetu, tunakomboa watoto wetu kwa damu ya Yesu.
Tunaomba haraka ya nguvu za giza ambao wamepita kwenye chanzo. Mungu, kama hatujajua hicho chanzo, tunaweza Roho wako Mtakatifu tufunulie mwangaza, leta kwa njia ya ndoto, leta kwa njia ya maono, leta kwa njia Mungu tuambie, au tusikie kama ni habari ya kawaida, lakini sisi tulikuwa tunajua ni habari ya chanzo.
Sisi tulio wana wa Mungu tunakomboa watoto wetu, tunakomboa watoto wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kutoka kwenye hizo vyanzo, kutoka kwenye hivyo vyanzo vya mababu na wahenga walivyowafunga watoto. Leo hii ndoa zetu zimekuwa na migogoro kwa sababu kulikuwa na vyanzo.
Aramashatarabakune, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Wahenga walitushika kwenye hivyo vyanzo, wakatamka na maneno, wakatoa na sadaka ya kwamba mwanamume ndiyo atakuwa mtawala wa nyumba. Kwa mabavu hawakuweka upatanisho. Oh, imetushika leo wanaume tumekuwa wagomvi, lakini pia walitoa sadaka nyingine kuwatamkia mabinti vibaya, hata wakiolewa kwenye ndoa utulivu unakosekana, hakuna amani.
Mungu, kila chanzo kilichojificha ambacho wazazi wameshindwa kutuambia au waliogopa kutuambia, kila akili iliyofichwa e Bwana na iwefunikwa ili isiseme hicho chanzo au isikumbuke.
Ni kwa sababu kuna chanzo. Tunashughulika na hicho chanzo. Sisi tulio wana wa Mungu tunapeleka damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hicho chanzo, damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hicho chanzo, katika jina la Yesu.
Tunafungua hiyo akili, tunafungua hiyo akili, tunafungua hiyo kumbukumbu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hicho chanzo, damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hicho chanzo, damu ya Yesu ya ukombozi.
Najipatanisha e Bwana kila chanzo ambacho kimefunga mafanikio yetu, tunajipatanisha na hicho chanzo na kuvifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Sisi tulio wana wa Mungu tuna damu ya Yesu mkononi mwetu, tuna damu ya Yesu mkononi mwetu, inakomboa kila chanzo. Hakitatushika tena, hakitatutesa tena, hakitatushikilia tena. Leo ni mwisho. Tumejua siri hii, ulitufunga ni kweli, kwa sababu tulikuwa hatujui kweli.
Aramasatarabakunya rikasatarabashata, kwa damu ya Yesu Kristo, kila chanzo, kila chanzo e Bwana ambacho Mungu hajajua asili yake, Roho Mtakatifu tufunulie, Roho Mtakatifu tufunulie.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hicho chanzo cha magonjwa ambacho asili yake ni ya kulisi, magonjwa ya pumu, magonjwa ya kansa, chanzo yake ni kulisi. Leo ni mwisho. Tuna damu ya Yesu.
Tunafungua mlango wa ndoto, tunafungua mlango wa maono.
Sisi tulio wana wa Mungu tuna damu ya Yesu mkononi mwetu, tuna damu ya Yesu inafanya ukombozi, inafanya ukombozi, inafanya ukombozi, inafanya ukombozi kwenye hayo magonjwa ya kulisi, pumu, kifua, mafua, presha, kansa.
Mungu tuone, Mungu tuone, tuelekeze e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tupe kujua e Bwana, tupe kujua e Bwana, kila chanzo na Mungu kujua, tuonyeshe Bwana chanzo cha matatizo.
Sikia, damu ya Yesu inapita kwenye hicho chanzo chako ulichotamkiwa na mababu, ulichotamkiwa na wahenga.
Mungu tuombe kwa maarifa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tukawa ni watu wa kufuata hiyo cheni toka kizazi cha kwanza hadi kizazi hichi cha nne. Tumekuwa ni watu wa kuunganishwa na hiyo cheni.
Mungu, hata yale yaliyojificha ambayo yalionekana kama ni mema na sisi hatukujua au wazazi wetu hawakujua ya kwamba katika haya walitumika katika matendo, tufunulie kuona kwamba ni matatizo.
Leo tunapeleka damu ya Yesu. Sisi tulio wana wa Mungu tunapeleka damu ya Yesu, tunaharibu hicho chanzo, tunakomboa hizo nyota zetu zilipofungwa kwa maneno ya wahenga na mababu, tukawa masikini,
Akili zetu haziyakubali, roho zetu haziyakubali ya kwamba ni matatizo, ili Mungu tuweze kuyashughulikia.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Umaskini wa kulisi vizazi na vizazi. Tunafanya kazi hatuoni faida, tunafanya biashara hatuoni faida. Kumbe kuna chanzo kimetushughulikia. Tunakuagiza malaika jioni ya leo, tunakuagiza malaika mwenye upanga unayefanya vita, kakata hiyo cheni ya muunganiko, kakata hiyo cheni ya muunganiko.
Mungu, katika damu ya Yesu, kwenye hicho chanzo, chanzo e Bwana, walianzisha uchumi, chanzo chao tunakifunga kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Na sisi tulio lungu la vita, tulio shoka ya vita, tunakata hiyo cheni ya muunganiko wa chanzo cha asili ya mababu, hiyo asili ya umaskini tunakata hiyo cheni. Biashara zetu hazistawi kwa sababu ulisi wa dhambi umetung'ang'ania, ndicho chanzo chetu cha umasikini.
Mandarabakuria basaka, rabasaka rabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka, ribasaka rabasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye hicho chanzo, kwenye chanzo, damu ya Yesu, kwenye hiyo asili, damu ya Yesu, kwenye hiyo asili, damu ya Yesu, kwenye hiyo asili, hata kwetu kuweza kwenda kwa damu ya Yesu.
Oh, tunaenda kama wadudu, tunapenya hata mahali ambapo wamezuia ya kwamba hatutatambua, ya kwamba hatutajua. Leo tunapenya kama wadudu, tunaingia huko chini, tunapekenyua hata kama tumesahau, hata kama walifanya miaka mingi. Leo tunapita kama wadudu, tunaingia kama wadudu, tunatambua hicho chanzo na tunashughulikia, maana tunayo damu ya Yesu mkononi mwetu. Tunapenya kama wadudu kwenye hivyo vizuizi walivyotuwekea kwa muda mrefu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hivyo viambato tunaviondoa, hivyo viambato tunaviondoa, hivyo viambato tunaviondoa.
Wameendelea kutufunga kwa kutumia sanaa na burudani, lakini leo hicho chanzo kibaya cha sanaa na burudani, oh, sisi tulio wana wa Mungu tuna damu ya Yesu, tuna damu ya Yesu, tunafanya ukombozi, tunafanya ukombozi, tunafanya ukombozi kwa damu ya Yesu, tunakomboa vipawa vyetu.
Tunaingia e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, kila eneo ambalo tumeasili yetu kwa jina la Yesu Kristo, vio walioshika siri za kufanikiwa kwetu, vio walioshikilia siri, wanajua nini kinatakiwa kifanikiwe, wamekaa kimya.
Oh Bwana, shetani ameviwinda akavishika, akavishika vipawa vyetu, nyota zetu amezishika, akazifunga, akazitumia upande wa pili, akatumia vile apendavyo, kinyume na matakwa ya kwetu.
Tunawaamuru sasa wafungue vinywa vyao, wafungue vinywa vyao, wafungue hizo hazina zao, watamke katika jina la Yesu, watamke katika jina la Yesu, wala wasijue ya kwamba wanatamka, lakini wao wamesema, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu, kila mtu aliyefunga siri, huyo aliyejificha hicho kitu madhabahu ya kufunga siri ambayo inatesa maisha yetu, tunamvunja kwa damu ya Yesu, tunamharibu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunafungua hiyo vyanzo, hazina zao tunazifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, leo umetupa namna, umetupa nguvu, tunayo mamlaka ya kurejesha. Tunashughulika na hicho chanzo, tunakunyang'anya shetani vipawa vyetu, nyota zetu, tunakunyang'anya vyanzo vyovyote ulivyovitumia kufunga nyota zetu, kufunga vipawa vyetu visionekane. Hivyo vyanzo tunavishughulika navyo, tunakunyang'anya kwa damu ya Yesu, tunakunyang'anya kwa neno la ushuhuda, tunakunyang'anya kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda tunakunyang'anya hivyo vipawa vyetu.
Kama jina la Yesu kwenye ulimwengu Daudi, Mungu, katika damu ya Yesu tunaita kila roho iliyojificha isiseme jambo letu katika jina la Yesu.
Achia, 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 havitatumika tena. Uliowapachika hivyo vipawa ambao sio vya kwako, umeviiba kwa watakatifu, ukaenda kupachika kwenye upande wa giza.
Tunaita ifunguke na iseme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakunyang'anya, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya. Haijalishi ya kwamba tumekupa kwa kupenda kwetu wenyewe. Leo, leo hicho chanzo kilichokupa kipawa tunalipa fidia, fidia ya damu ya Yesu, fidia ya damu ya Yesu, fidia ya damu ya Yesu, fidia ya damu ya Yesu kwenye hicho chanzo.
Tunakuruhusu hicho chanzo Mungu, kwa damu ya Yesu. Kama hakuna namna ya kujua kwa jinsi ya kibinadamu, wewe ni Mungu unayefungua, wewe ni Mungu unayefungua, wewe ni Mungu unayefungua.
Kama ulichukua hicho nyota yetu kwa kutumia damu za mafahali, kwa kutumia damu za wanyama, damu za ndege, damu za kuku, leo tuna damu ya Yesu.
Tufunulie e Bwana, tufunulie e Bwana, tufunulie e Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika damu ya Yesu.
Tunadai hivyo vipawa vyetu, tunadai hivyo vipawa vyetu. Leo tuna damu ya Yesu, tunadai, tunadai. Usikae kimya, dai hicho kipawa chako kilipofungiwa kuzimu, endelea kukidai kije.
Tufunulie e Bwana, tufunulie e Bwana, tufunulie e Bwana, tufunulie e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tufunulie e Bwana kila chanzo kilichofunga mafanikio yetu, tufunulie e Bwana, tuonyeshe namna ya kuitabiri kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo kipawa chetu, hizo nyota zetu, Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo tunazikomboa, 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 tunavikomboa hivyo vifiche mikovu ya Mungu, ili visikae huko, sipite zitoke, ili zitufanikishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 kila chanzo cha uovu, kila chanzo cha mateso, kila chanzo cha maumivu, Kila chanzo, kila chanzo tunakifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo nyota yako iliyowekwa kwenye chupa, wanaotumia waganga, wanaotumia wazinzi, wamefungulia madangulo, wanatumia hiyo nyota yako kibiashara, wameigeuza kuwa ni ovu. Dai hiyo nyota, dai hiyo nyota. Leo umepata nafasi ya kujua, umeijua kweli leo ya kwamba nyota yako imetumika na wameitumia, wameifunga kwa sababu wewe hukujua nafasi yako, hukujua chanzo chako. Leo peleka damu ya Yesu. Kama unajua chanzo, peleka pale kwenye chanzo. Kama unajua mwanzo, peleka pale kwenye chanzo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho chanzo chochote cha kufeli mitihani shuleni, tukapata zero kwenye mitihani yetu, chanzo chochote tunashughulika nacho. Hiyo akili yetu ilipofungwa, maarifa yasipatikane ndani yetu, hicho chanzo cha kufunga maarifa tunapeleka damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ya ukombozi tunaituma, tunaituma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mlima wa familia ambao ni chanzo, ambao ni chanzo cha umaskini, huo mlima wa familia ambao ni chanzo cha umasikini, Tunakomboa huo mlima wa familia, tunakomboa, tunaukomboa kwa damu ya Yesu.
Hicho chanzo cha kutokuzaa, chanzo cha kutokuwa na watoto, chanzo cha ugumba, hicho chanzo cha utasa tunakifunua katika jina la Yesu, tunakifunua katika jina la Yesu, tunakifunua katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huo mlima wa dini ulio chanzo cha maisha yangu ya wokovu mabaya, ni kweli nimeokoka, lakini sitendi lile shauri la Bwana kwa sababu ya dini yangu. Huo mlima wa dini ni chanzo cha kunifunga. Ninaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, naachilia damu ya Yesu ya ukombozi, naachilia damu ya Yesu ya ukombozi kwenye huo mlima wa dini, naachilia damu ya Yesu ya ukombozi kwenye huo mlima wa dini. Huo mlima wa elimu ambao ni chanzo cha kuhangaika kwenye maisha ya kiuchumi, huo mlima wa dini ambao ni chanzo cha kukosa mapato, huo mlima ninaachilia damu ya Yesu kwenye mlima wa elimu, ninaukomboa, ninakomboa kwenye elimu, ninakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila giza lililofunga hivyo vyanzo vyetu, kila giza lililofunga hivyo vyanzo vyetu, hilo giza tunaliondoa katika jina la Yesu.
Mlima wa elimu, mlima wa elimu, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana.
Hilo giza tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Huo ukungu, huo ukungu uliozuia mwanzo wetu, ulioficha huo mwanzo, tunauondoa kwa damu ya Yesu.
Tangu sasa hutatumika kuleta umasikini. Ajira zilikuja juu yangu, lakini zikatafuta kwanza elimu.
Huo uvuli, huo uvuli ulioficha mwanzo wa chanzo chetu, huo uvuli tunauondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, jioni ya leo, chanzo cha elimu, oh, ninakuamuru achia nyota yangu, achia kipawa changu, achia karama yangu, achia kipawa changu, achia nyota yangu.
Kama vile ulivyoficha nyota isionekane kwa Herode na watumishi wake, ndivyo tunavyoficha nyota yetu kwa damu ya Yesu, isione uharibifu kwa damu ya Yesu.
Mlima wa elimu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Kila jicho la ubaya lisinione kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Hutakuwa tena zuio, hutakuwa tena zuio. Ninakuamuru tangu sasa kwa damu ya Yesu, achia, achia mlima wa elimu, achia, achia, achia mlima wa sanaa na burudani uliyekuwa chanzo cha kuficha kumwabudu Mungu, cha kuficha kupata mambo maarifa mazuri kwa Bwana.
Mandarabakuria rabasaka rabakuria mandarabakuria basaka rabasaka rabakuria, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila wingu na utando lililofifisha hicho chanzo tusione, hicho chanzo kilichofichwa tunakitamka kuwa wazi, tunakitamka kuwa wazi, tunakitamka kuwa wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimeshindwa kumtukuza Mungu kwa sababu ya huo mlima umetumika upande mwingine. Jioni ya leo, mimi niliye mwana wa Mungu, nina damu ya Yesu, ninakomboa huo mlima wa sanaa na burudani, ninakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hivyo vyanzo vinavyoonekana kama vizuri, lakini vimeficha ubaya ndani yake, tunavifunua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Serikali na siasa ilipokuwa ni chanzo cha kufunga maisha yangu kuona fursa, huo mlima wa serikali na siasa ninaukomboa, ninaukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ramashaka rabakuria mandarabakuria basaka mandarabakuria basaka rabakuria rabasaka rabakuria basaka mandarabakuria bashanda rabakuria ribosaka rabakuria bashanda mandarabakuria bashanda rabakuria ribosaka rabandarabakuria, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakomboa huo mlima, ninakomboa huo mlima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaukomboa, ninaukomboa, ninaukomboa huo mlima wa uchumi na biashara na fedha.
Karabasaka rabakuria. Neno lako linasema misingi ikiharibika mwenye wake atafanya nini? Chanzo chetu ni misingi yetu, chanzo chetu ni misingi yetu, chanzo chetu ni misingi yetu.
Ninakujia kwa damu ya Yesu, ya kwamba wewe ni chanzo cha maisha yangu kuwa hivi, ya kwamba wewe ni chanzo cha kanisa kubaki mahali lilipo.
Hiyo misingi ikiharibika, hata kama tuna hati hatuna cha kufanya, kwa sababu chanzo chetu kimeharibika.
Ninakuamuru sasa, oh, umekombolewa, umekombolewa. Hutakuwa tena chanzo cha umasikini, hutakuwa tena chanzo cha umasikini kwa damu ya Yesu.
Tunakomboa hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi tunaikomboa kwa damu ya Yesu, tunaikomboa kwa damu ya Yesu, tunaikomboa kwa damu ya Yesu, tunaikomboa kwa damu ya Yesu.
Kila mlima ulio chanzo cha kunidhoofisha ufahamu wangu, ninakujia mimi niliye chombo kipya chenye meno kinachopura, ninakujia mlima wowote uliye chanzo cha maisha yangu kuwa hivi yalivyo.
Ikiwa ni elimu mbovu ambayo ndio tuliyojengwa kwayo, tunaikomboa hiyo elimu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaiondoa na kupanda elimu iliyo sahihi katika jina la Yesu.
E mlima, e mlima wowote ule, kama ni familia, kama ni dini, kama ni siasa, kama ni fedha, kama ni burudani, kama ni habari, mimi niliye chombo kipya ninakujia, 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 ninakupura, ninakupura, ninakusaga, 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 ninakuangusha, ninakuangusha.
Ikiwa ni fikra iliyopotoka, hiyo msingi tuliojenga kwao, hiyo falsafa potofu imesababisha tuwe na maisha magumu, tunavunja huo msingi kwa damu ya Yesu. Tunaondoa hicho chanzo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni uoga ambao ndio msingi tuliojenga kwao, na imekuwa ni chanzo tunashindwa kufanya biashara, tunashindwa kufanya shughuli za kiuchumi.
Ninaagiza malaika anayemiliki upepo, anayemiliki upepo, nilivyosaga huo mlima unaofunga fedha yangu, unaofunga elimu yangu, unayenifarakanisha kwenye familia, malaika mwenye upepo, baada ya kusagasaga huo mlima, upepo uje upeperusha hayo makapi mahali pake pasionekane tena, nami niwe huru.
Huo msingi wa uhofu, huo msingi wa uoga tunauvunja, tunauharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni elimu potofu ya jamii ya Bwana, ikiwa ni elimu potofu ya jinsia ya Bwana na mifumo potofu, hiyo elimu potofu kama msingi tunaivunja, tunauvunja kwa damu ya Yesu, tunaufungua kwa damu ya Yesu, tunauharibu kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninapanda roho bora, kipawa changu kiniketishe na wakuu, nyota yangu iniketishe na wakuu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila uovu ulioupanda nimeuondoa. Nimepanda mti mwema. Sasa mzabibu wangu hautaonekana tena mzabibu mwitu, Kama vile Bwana alivyonipanda ya kuwa mimi ni mzabibu mwema, ndivyo nitakavyozaa. Sitazaa tena tofauti na mzabibu. Mimi niliye mzabibu nitazaa mazabibu, nitazaa zabibu, sitavaa tena matunda yasiyofaa. Oh, tini zangu ambazo zilionekana ni mbovu sana, sasa zitakuwa ni nzuri sana, zitakuwa ni nzuri sana.
Chanzo hakitatekwa, chanzo hakitatekwa, chanzo hakitatekwa, hakitapindishwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Tini zangu zilizoonekana zimeoza, oh, kwa ukombozi huu tini zangu zinaonekana ni nzuri, zinaonekana ni mpya, zinaonekana ni mpya. Viriba vyangu vya divai vilivyoonekana ni vikuukuu, leo hii vinakuwa vipya, vinakuwa vipya.
Nakataa kila msingi utakaotekwa, tunakataa kila mbegu inayotekwa, tunakataa katika jina la Yesu, na tunairudisha kila mbegu iliyochukuliwa mateka.
Maghala yangu ya kupokelea, oh, yanakuwa makuu, Bwana, yanakuwa makuu, yanaongezeka, yanapokea mazao mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunatamka kuikomboa, tunatamka kuikomboa, tunatamka kuikomboa, tunatamka kuirudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mkuu, mimi si wa chini, nimekuwa kichwa wala sio mkia tena. Kwenye kila chanzo cha matatizo nimekiondoa.
Kila chanzo kizuri kilichotekwa, kilichotekwa na kinatumiwa na nguvu za giza, tunatamka ukirudishe on the right track kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Chanzo cha ubaya unaonirudisha nyuma nimeondoa hicho chanzo kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa damu ya Yesu Kristo. Misingi ndiyo chanzo cha kila jambo unalolifanya. Misingi ndiyo chanzo cha kila jambo unalolifanya. Ombea misingi ya kuzaliwa kwako, ondoa misingi, ombea misingi ya biashara yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila msingi uliotekwa tunaukomboa na kurudisha kwenye mstari ulio sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kiwa msingi ni maarifa mabovu ambayo umejenga juu yake, tunabomoa huo msingi na kuleta maarifa yaliyo sahihi katika jina la Yesu. Kiwa msingi ni hofu, huo msingi wa hofu tunaubomoa na kuleta msingi sahihi na maarifa sahihi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ikiwa msingi ni mfumo uliopotofu, huo mfumo dume au mfumo jike, tunaubomoa kwa damu ya Yesu na kuweka mfumo wa kimungu, mfumo ulio sahihi utakaowasaidia familia kwenda mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mbegu bora iliyozaliwa ndani yako lakini imetekwa, imezaa mapooza, imezaa mapooza. Ulipandwa ukiwa mbegu njema, sasa umezaliwa mzabibu mwitu. Huo mzabibu mwitu tunaung'oa, tunauharibu kwa damu ya Yesu Kristo, na tunarudisha ile mbegu njema, ile mbegu njema, mzabibu mzuri urudi na kukuzalia katika jina la Yesu. Yale mawazo mazuri ya biashara tunayarejesha tena kwa damu ya Yesu. Huo ugumu wa biashara, huo ugumu wa biashara usikuyumbishe na kuacha lile wazo jema la biashara. Hiyo hasara ya mara moja, hasara ya mara mbili isikurudishe nyuma na kuwaza lile wazo zuri la biashara na kuliacha. Tunarejesha kila kilichoharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Uko kufeli darasani kumekufanya uache kusoma, wala usitamani kusoma tena. Watoto wako wasisome wala wasitamani kusoma kwa sababu wamefeli mara moja au mara mbili. Ni mtego tu wa Ibilisi, nasi tunauondoa hii jioni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile mbegu njema ya kutamani kufanya kazi nzuri tunaihuisha, tunaihuisha iendelee kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtego uliotegewa wa kuharibu chanzo chako tunaufuta kwa damu ya Yesu, tunaufuta kwa damu ya Yesu. Kile kijito kizuri cha maji tunakiwisha na kukirejesha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako bado ni mzabibu mwema, watoto wako bado ni mzabibu mwema. Hiyo picha mbovu waliojengewa, waliofunikwa nayo, tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uvuli waliowekewa, ilo giza la uongo walilovishwa, tunaliyeyusha, tunaliondosha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo eneo lako lilonunua bado ni eneo sahihi. Hilo giza, huo uvuli lililowekewa, kwa damu ya Yesu Kristo tunaliondoa. Huo uongo wa Ibilisi tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunavuta ile picha halisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahuisha kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo, kila kijito cha maji ambacho kimezama pooza, tunakimwagia chumvi ya damu ya Yesu Kristo, chumvi ya agano na damu ya Yesu Kristo, na tunakihuisha katika jina la Yesu. Haya maarifa uliyopokea ndiyo chombo kipya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikufunike, damu ya Yesu ikufunike. Unapoondoka leo kwenda nyumbani, endelea kufuatilia. Kama kuna jambo linakutatiza, fuatilia chanzo kwa kuuliza. Kama ni kupiga simu, kama ni kule nyumbani ambako ni asili, uliza chanzo cha hilo tatizo. Tunapoendelea kuomba, tushughulike na chanzo cha hilo tatizo. Fuatilia, uliza. Na kama usipopata majibu, usiwe na wasiwasi. Roho Mtakatifu anaweza kutufunulia. Tuendelea kuomba Roho Mtakatifu atufunulie. Kuanzia kesho tutaongeza muda zaidi, tutakuwa tunaongea chanzo kimoja au viwili, tunapata muda mrefu zaidi wa kuomba. Kwa leo, kwa sababu ya muda wetu, tuishie hapa. Endelea kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu mahali ulipo. Shukuru Mungu, omba ulinzi wa Mungu. Kataa roho ya malipizi katika yale unayoyafanya. Kataa vita zitakazoibuka ili kukupunguzia mwendo, zikatae. Funika watoto wako, familia yako, mtumishi wa Mungu afunike kwa damu ya Yesu. Ulinzi wa Kristo Yesu uwe juu yetu. Kataa kila roho ya malipizi na mashambulizi ya Ibilisi. Kataa kila chochote ambacho kinapangwa na kupandwa kitakachosababisha usimalize mfungo wa siku 40. Katika jina la Yesu Kristo, jiweke wakfu ya kwamba utamaliza hizi siku 40. Jitamkie, jitamkie unabii ya kwamba utakuwa mzima, utakuwa na afya yako, hautakuwa na kitu cha kukufanya usimalize hizi siku 40. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya nafasi umetupa leo ya kuomba. Tunakushukuru wewe Bwana, japo ni kidogo, lakini tunaamini umesikia maombi yetu. Umetutengenezea njia na umetupa mtaji tena wa kuomba kesho. Mungu, katika jina la Yesu, tunapofuatilia vyanzo vya matatizo tulionayo, tufunulie e Bwana. Inua watu wa kutusemesha vyanzo vya shida na matatizo tulionayo, na utupe hekima ya namna ya kuvishughulikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pale ambapo akili zetu, ndugu zetu hawataweza kutusaidia, Roho Mtakatifu tunakusihi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, tuonyeshe vyanzo vya matatizo yetu, tuonyeshe vyanzo vya kutokufanikiwa, tuonyeshe vyanzo vya kukwama sehemu kiroho kwenye maisha yetu, ili tuweze kuvishughulikia. Wewe ni Mungu ambaye una siri zote na unaweza kutufunua kwetu. Kama ulivyofunua kwa Farao, utatufunulia. Kama ulivyofunua kwa Nebukadneza kupitia Danieli, utatufunulia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tufundishe e Bwana, tuonyeshe misingi ambayo imeharibika, tupate kukulilia e Bwana. Ni nzuri namna gani kuomba tukiwa na maarifa. Tujalie e Bwana, akili zetu zifunguke, tupate kuelewa na maandiko na kujua namna ya kuja mbele yako jinsi itupasavyo. Tuombe kwa akili na tuombe kwa roho e Bwana, kwa maarifa yatokayo kwako. Tunajifunika kwa damu yako e Bwana, katika jina na damu ya Yesu Kristo, tukiomba ulinzi wako. Kila roho ya malipizi juu yetu Mungu tunaikataa. Sisi tuliojiweka wakfu na kuja hapa kukulilia kila siku, tunajua ya kwamba tunageuka kuwa target ya Ibilisi. Kila mashambulizi ya Ibilisi kwa mmoja wetu Mungu tunayakataa. Tunapatana kwa pamoja ya kwamba hayatatupata, hayatatudhuru, hayatatuzuia kwa siku hizi za 40. Tutaomba siku zote, tutakuja mbele zako siku zote hata tutamaliza katika jina la Yesu. Magonjwa hayatakuwa sehemu yetu, mashambulizi ya hali ya kiuchumi hayatakuwa sehemu yetu. Kila mpango mbovu wa Ibilisi tunaufungia nje ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.